Asante sana kwa kuendelea kufuatilia E News kupitia EastAfricaTV from Monday up to Friday. The news you never knew in you. Na sasa hivi ni time ya story ya town. E bwana, wiki chache zilizopita hapo tuliona kwenye page mbalimbali za mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonyesha Rose Muhando akiwa kama yuko nchini Kenya, alikuwa anaombewa na vitu kama hivyo hapo, lakini vitu ambavyo alikuwa akiviongea watu wengi walisema kama ni kama yule mchungaji ambaye alikuwa anamuombea alimdhalilisha, right?
Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, hii video ilipata reactions tofauti kutoka kwa wasanii wa muziki wa Injili Kenya na pia Tanzania. Leo John Lisu kutoka Tanzania anazungumza na kusema kwamba haijalishi tulimuona Rose Muhando kwenye situation gani, mwenye haki hata akianguka mara ngapi ataweza tena kuinuliwa na Mwenyezi Mungu.
Sure.
Kwenye E-News anazungumza zaidi.
Kazi ya kuhukumu sio ya kwetu sisi. Hukumu anatoa Mungu. Sawa eh? Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena. Sawa eh? Kwa hiyo inategemea. Mimi ninafikiri tunaelekea kumaliza mwaka na kila mtu tu akae vizuri na Mungu. Mungu ana uwezo kumuinua tena. Kwa hiyo Rose akikaa sawa na Mungu, sijui ni nini kimetokea kwenye maisha yake, changamoto anazozipata. Ni dada yetu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtu mzuri ambaye amekuwa akifanya kazi ya Mungu na watu wengi wamebadilishwa kupitia nyimbo zake. Naamini hata shetani hapendi kile ambacho Rose anakifanya. Ndio maana anapigana usiku na mchana ili kwamba aweze kufanikiwa kuondoa mtumishi yoyote kwenye laini. Sio Rose tu. Yaani tunapofanya kazi ya Mungu maana yake umetangaza vita na kambi ya adui.
Pengine Rose Muhando anaangalia interview anahitaji kupona kupitia maneno yako. Hebu jaribu kumponya kidogo hapo, tumtie nguvu ndugu yetu.
Wewe mtangazaji wewe.
Sio swala la kucheka ile lakini.
Kitu ambacho kinakuja kuwa kigumu, waimbaji wengi, ukishakuwa maarufu unakuwa hauna mchungaji, hauna mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo hata kama ukipata shida ya kiroho umeanguka, ni nani ambaye umempa jukumu la maisha yako kuyasimamia? Hakuna. Watu wamekimbia. Ukimuuliza mwimbaji unasali wapi? Babako wa kiroho nani? Hayupo. Yaani mwimbaji yuko kila sehemu. Kwa hiyo ni washauri waimbaji wenzangu ni kwamba tutafute mababa wa kiroho wa kukulea. Hata kama ukikosea anakuwa na sauti kwako ya kwamba okay, John, hapo ulichofanya sio sawa. Ninachoona ni kwamba mziki wetu unabadilisha maisha ya watu. Yeah.
Lakini siku hizi imekuwa tofauti na wengine wamekuwa na mitazamo tofauti ya kuona kwamba wasanii wa injili wanatumia kipawa hicho kama kivuli kujificha na maovu yao. Hii unaizungumziaje?
Usije ukajificha ya kwamba okay, mimi ni mwimbaji kwa hiyo ninaweza nikafanya chochote. Sio kwa sababu tayari ninaimba nyimbo za Mungu, naimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichosema katika maisha sio huduma. Kitu cha kwanza ni maisha yako binafsi na Mungu. Je, ukoje na Mungu? Uko sawa na Mungu? Ukiwa sawa na Mungu na vitu vingine vitakuwa sawa na wewe. Lakini usipokuwa sawa na Mungu unampa pia adui nafasi ya kuattack na kuyashambulia maisha yako kwa sababu haujawa sawa na Mungu. Lakini ukiwa sawa na Mungu tayari maisha yako yatanyoka, tayari shetani atakimbia kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yako.